Bwana Carrymastory japo yeye ni timu Hamisa Mobetto, Carrymastory japo yeye ni mtu wa Hamisa Mobetto, shabiki wa Hamisa Mobetto kindakindaki, ukisikia matimu Hamisa Mobetto, basi huwezi kuacha kumtaja Carrymastory. Amempambania sana Hamisa Mobetto sana mno. Sasa Carrymastory bwana, licha kuwa yeye ni timu Hamisa Mobetto, lakini ametokea kulikubali sana penzi au ndoa, ametokea kuikubali sana ndoa ya kwake Majizo na Elizabeth Michael. Ya kwake Majizo na Elizabeth Michael. So unajua Majizo ni mzazi mwenzake na Hamisa Mobetto. Kwa hivyo automatically kama wewe ni timu Hamisa Mobetto huwezi ukafuatilia hili penzi la Elizabeth Michael na Majizo, kwa sababu hata Hamisa pia hayupo karibu na hili penzi, au sio? Ya, hayuko karibu na sio shabiki wa hili penzi kwa sababu Majizo aliwahi kuwa mwanaume wake. Sasa Carrymastory bwana ametia neno juu ya post ambayo Majizo bwana aliweza kuiposti siku ya jana. Elizabeth Michael alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na Majizo akampost Elizabeth Michael na kuandika hapo ujumbe mrefu kweli kweli, anasema namuwaza wakati wote, lakini leo kuna upekee kwa kuwa ni birthday yake. Namuwaza Elizabeth Michael, binti mdogo aliyepata umaarufu udogoni, akapambana kila namna kusimamia talanta yake. Mimi ni shabiki yake sana katika harakati zake. Kikubwa au kubwa zaidi ni yeye katika ubora wake nje ya maisha watu wanaoyafahamu, huku mimi ndiyo shabiki yake zaidi. Alafu anasema kwamba a very, a very focused lady. Maneno mengi yaliyowahi kusemwa au yanayosemwa juu yake hajawahi kabisa kubadili utu wake, zaidi sana yanamuimarisha. Anasema eneo ninalo mhusudu zaidi ni yeye kama mama. Kiukweli huwa namuonea wivu Bwana G na mdogo wake G. Anasema hapo anajidai sana, I can't go into details, lakini anamshukuru Mungu kwa mtu huyu aliyezaliwa tarehe kama ya leo, siku ya jana sasa hiyo, kwa kuwa mke bora na mama bora. Oya mwanangwe, achukua maua yako, mimi nakukubali sana. Sasa Carrymastory baada ya kuona huo ujumbe ambao jamaa ameuandika kishikaji shikaji na si kama mume, Carrymastory akaandika kwamba unaweza kusema ni mtu na mshikaji wake, lakini kumbe ni mtu na mke wake. Mapenzi mazuri yanadumu, mapenzi mazuri yanayodumu yanaanzia kwenye ushikaji. Unaweza kusema ni mtu na mshikaji wake, lakini kumbe ni mtu na mume wake. Mapenzi mazuri yanayodumu yanaanzia kwenye ushikaji. Unaona bwana, yanaanzia kwenye ushikaji. Watu wamependa sana jinsi ambavyo jamaa bwana akamwandikia mke wake ujumbe fulani hivi ambao umekaa kiutani utani, kishikaji shikaji, safi kabisa. Carrymastory anasema mapenzi mazuri na yanayodumu yanaanzia kwenye ushikaji. Hapa maoni ya watu ni mengi kweli kweli. Huyu anasema mashallah, the meaning of social media. Huyu anasema kwamba hamna kitu hapo. Elizabeth Michael anavumilia mengi. Kuna yale maskendo ambayo aliyatoa Mange Kimambi kuhusiana na Majizo na nini. Kwa hivyo ndio maana sasa huyu hapa yeye anadai kuwa eti Elizabeth Michael anavumilia mengi. Huyu anasema ndo raha ya kuolewa na mume rafiki, mashallah. Huyu anasema ni kweli kabisa, mashallah. Huyu anasema oa au olewa na mshikaji wako, ndoa itakuwa poa sana. Oa au olewa na mshikaji wako, ndoa itakuwa poa sana. Huyu akaja akasema kuwa hamna kitu hapo, mradi tu liende. Huyu anasema punguza wivu wewe, au upendwe na wewe. Huyu anasema sio wivu na huo ni uchawi kabisa. Sio wivu, huo ni uchawi kabisa. Mapenzi ndo haya bwana. Kuna wakina sisi sasa do. Kwa sababu kwamba ndio love, kwamba ndio love inakuwa fine kabisa kabisa. Anasema kwamba huwa unakuaga happy muda wote. Huyu akaja akasema pia kwamba nipate kama Majizo tafadhali. Huyu anasema kwamba watajua wenyewe bwana. Kwa sababu kwamba well said, napenda mnavyokuwa positive kuhusu mahusiano ya Lulu na Majizo. Anasema kwamba Majizo kashamuoa Lulu, ndio imetoka hiyo. Aliyechukia ajitundike, period.
So huyu hapa anashukuru kwanza mashabiki ambao wanakuaga positive kwenye penzi la Lulu na Majizo, lakini pia watesi wale ambao wanachukia kuona penzi la Lulu na Majizo, anasema kuwa watakufa vibaya period, wajitundike. Marafiki, rafiki mshikaji lazima mfike mbali. Hongera sana nami nawatakia baraka. Huyu anasema CarryMastory, achana na familia yangu wewe. Huyu akaja akasema kwamba hapo ujifunze kwa bosi Majizo, akamtagi as a boy. Huyu akaja akasema ndio maana tunaambiwa tuolewe na watu wenye hela, kwa sababu pesa haikai kwa mjinga. Ndio maana tunaambiwa tuolewe na watu wenye hela kwa sababu pesa haikai kwa mtu mjinga. Huyu akaja akasema kuwa kweli hamna lolote, kwamba kweli hamna lolote, anaongea sana kutaka attention yetu. Huyu akaja akasema mapenzi ya kweli, mapenzi ya mtandaoni lazima ujioneshe hivi. Hakuna mtu kwamba hakuna mtu anaweka shida zake hadharani. Chukua hiyo. Anasema ila kuna upande wa pili. Huyu anasema kwamba wait, siku 9 tu unaweza kupunguza kilo kuanzia 3 hadi 9, okay? Huyu akasema kwamba mimi nawapenda sana jamani, nawaombea Mungu mfike mbali. Kwa kama emoji ya makopa kama yote. So yeah, watu hapo wamependa sana. Wamependa sana hili penzi la Elizabeth Michael na Majizo. Jamaa anasema kuwa anamshukuru Mungu sana kwa kuweza kumuumba mwanamke ambaye ni mama bora, mwanamke mwenye akili safi, mke wa Majizo. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.